Alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo
Sauti ya mwanamke Hana ilikuwa chini. Ili kuna wakati usimwone mtu amesimama amenyamaza, kuna watu machozi yanabubujika, machozi yanatoka. Usimsikie hata anaongea nini, usimsikie hata anapata sauti yake. Na ukabaki kuna watu wengine kanisani hata waombi, wanakaa tu kulia. Yaani huyu mtu unamkuta moyoni mwake amebeba mzigo mzito, ambao wakati mwingine hata ile kutamka mdomo unakuwa ni mzito. Jamani, kuna wakati kuna mizigo na kuna tumizigo. Yaani siku ukisimama mbele za Bwana kuna mzigo ambao ni mzito umekuelemea, nguvu za kusema hazipo, nguvu za kuongea hazipo, nguvu za kujieleza hazipo. Utakuta mtu amekaa kimya, amesimama, amenyamaza, midomo yake tu inacheza, midomo yake inazungumza, moyo wake unateketea, moyo wake anaumia kwa Bwana, kama vile ambavyo mwanamke Hana alifanya. Endelea.
Naye huyo Eli
Soma hapo hapo.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Katika hekalu kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Eli. Alipomwona mwanamke Hana haongei, anatoa tu machozi na midomo yake inacheza, akamzania kuwa amelewa.
Ndipo Eli akamwambia,
Ndipo Eli akamwambia,
utakuwa mlevi hata lini?
utakuwa mlevi hata lini?